Naam, shukran mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mimi nafahamika kama Kadzo Mungela, mwenzangu upande wa pili ni Gladys Mungai anashika zamu asubuhi ya leo. Shukran sana kwa kututangulizia na taarifa zetu za awali za Kudzacha asubuhi ya leo. Mtazamaji, kama vile ambavyo tumedokeza sana katika mitandao ya kijamii asubuhi hii ya leo, tuko naye mwenyekiti wa tume ya kuajiri maaskari ama maafisa wa polisi Eliud Kinuthia ambaye ako hapa studioni asubuhi hii ya leo, mtazamaji, kuweka bayana swala la afya miongoni wa walinda usalama humu nchini. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii ya leo.
Asante.
Labda kwa kuanza tu, ukisema National Police Service Commission unamaanisha nini? Kazi yake ni nini? Kuweza kumwelewesha yule mtazamaji pale nyumbani.
Asante sana Kadzo, kwanza kwa kunialika hapa.
Shukrani.
Kipindi chako kizuri cha Kudzacha.
Asante.
Na mimi nashukuru kabisa kwa niaba ya Tume ya Uajiri wa Maafisa wa Polisi, National Police Service Commission. Tume hii ni tume ambayo ni moja ya zile ziko kwa katiba katika kifungu cha 246 na pia katika kifungu cha 248 na pia na 50 ya zile tume ambazo ziko huru katika katiba kufanya kazi ambayo imetengewa.
Naam.
Commission ya polisi iko na kazi nyingi kabisa. Kwanza, kama wananchi mnavyoelewa, maafisa wetu wa polisi kwa muda mwingi kuanzia independence ama kipindi cha uhuru mwaka 1963 ilikuwa chini ya uajiri, tume ya uajiri ya Public Service Commission ambayo ni tume ya uajiri ya wafanyikazi wote wa umma kwa ujumla.
Naam.
Na kipindi tumeendelea mpaka kipindi cha katiba hii mpya mwaka wa 2010 ambapo pia maofisa wa polisi walitoa maoni yao mbalimbali katika yale ambayo wangependekeza yawe katika katiba.
Naam.
Na moja yao yale ambao waliomba ni kuwa na tume ya uajiri yao peke yao, kwa sababu kuna mambo ambao waliona kwa hii kazi yanawahusu tu wao peke yao, na masuala yao ambayo ni mengi ambayo yalikuwa hayawezi zingatiwa vizuri, wakuwa wamechanganyikana pamoja na wafanyikazi wengine wote wa umma.
Naam.
Na hili swala lilikubalika, na ndipo tukapewa kifungu cha 246 na tukapewa kifungu cha katiba cha 234.
Naam. Kwa hivyo licha ya kuajiri maafisa wa polisi, kuna kazi nyingine ambayo ili tume linahusiana nayo?
Tuko na kazi nyingi.
Naam.
Kwa sababu ukisha ajiri mtu kwa kazi lazima umshughulikie, amekuwa mfanyikazi wako kuanzia kuingia mpaka kutoka kwa miaka 60. Kwa hivyo tunapowapokea wale vijana katika miaka ya 20, 21, tunatembea na wewe kama mfanyikazi mpaka mwaka wa 60. Kwa hivyo miaka karibu 40 tuko pamoja. Inshallah Mungu akituwezesha tuendelee hivyo. Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo inahusu mfanyikazi, maslahi mengi ambayo inahusu kwanza mfanyikazi kuingia, kupata mafunzo ambayo inakubalika, kuweza kupata rasmi kazi ambayo ni ya kazi ya afisa wa polisi, kuweza kuendelea katika kazi yake, kupandishwa ngazi kuanzia cheo cha constable mpaka cheo cha inspector generali ni ngazi 13.
Naam.
Kwa hivyo ni safari.
Naam.
Na wale ambao wamekuwa kwa hii safari, ukija kumalizia hiyo safari utaona kabisa wengi huwezi kuwa umefikia kile cheo cha juu kabisa, lakini utakuwa umefika cheo ambacho bidii yako, ukakamavu wako kwa kazi ambacho kimekuwezesha.
Naam.
Na pia maslahi yako ambayo ni support ama afya yako kuwa kazini, pia hiyo ni jukumu letu, juu ya mishahara, mambo yanayohusu motisha ya kuwezesha maafisa wa polisi kuendelea kazi vizuri, na pia mambo ambayo inahusu nidhamu na usimamizi mzuri wa wafanyikazi.
Naam.
Pia hiyo ni kazi ambayo huwa tunafanya, na pia mambo ambayo yanahusu afisa wa polisi ambaye angetaka kuendelea Ana kazi katika sehemu nyingine, ile ambayo tunaita transfer of service, pengine shirika ingine ya serikali inataka hiyo huduma, sisi ndio tunaidhinisha kupewa barua kwenda kwa hiyo kazi.
Naam.
Na pia kuhusu familia na wanaohusiana karibu na ule mfanyikazi wetu, pia hiyo jukumu tuko nayo ili kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi wetu wametoa huduma kwa wananchi zinazofaa.
Naam.
Kwa hivyo masuala ni mengi, lakini kwa leo ningetaka kabisa hatuwezi kwa muda kuzungumza yote.
Maswala ni mengi. Ni kweli. Kwa hivyo leo ningependa zaidi.
Afya ya maafisa wa polisi pengine ndio tunaweza kwa muda tulio nao.
Naam.
Yes.
Moja kwa moja tukiingia katika afya, katika mitandao ya kijamii, katika runinga tumeona sana swala la afya likisisitizwa kumradhi sana kwa maafisa wetu wa polisi, hususan bima ya afya ndio imekuwa ya juzi kabisa. Labda tuzungumzie, maanake tunajua kwamba healthcare ni kitu sugu sana pale ambapo mtu anakuwa mgonjwa na huna bima ya afya, huenda saa zingine hata ikakutia mwani ukawa huna pesa kulipia zile bill za hospitali. Je, maafisa wetu wa polisi wana bima ya afya? Na ushirikiano uko vipi na shirika mbalimbali ili kuhakikisha kwamba maafisa wetu wanapata afya ama huduma za afya zinazofaa?
Kwanza kabisa kwa niaba ya maafisa wote wa polisi ambao ni waajiri wetu, tunashukuru serikali iliyoko, serikali ambayo inaongozwa na His Excellency President Uhuru Kenyatta, kwa sababu swala moja ambao wameweka ni kuhusu universal health care, yaani hali ya afya kwa wananchi wote kuweza kupata huduma ya kiafya katika level ya familia, ya mtu binafsi, na wote tufikiwe na hiyo huduma.
Naam.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu katika mikakati mingi ambayo serikali imeweka kufikia wananchi wote, maofisa wa polisi hawajasahaulika. Na nikueleze mahali tumetokea, kwa sababu wakati mwingine usipoangalia nyuma huenda usijue ni wapi huko.
Naam.
Tulianzia wakati ambapo kipindi cha 2013 kabla hii serikali ilikuweko, tulikuwa tunawapa wale maofisa wa polisi kiwango cha shilingi 5,000 kwa ile payslip yao, aende ajishughulikie afya yake mwezi huo wote, 5,000. Na unajua vile ambavyo matatizo ya afya kwa watu wengi yameongezeka, na ikifika ni maafisa wa polisi, matatizo ya maafisa wa polisi ya afya ni zaidi kuliko ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu kazi zao ziko na hatari na athari nyingi.
Kweli.
Kwa hivyo serikali iliyoko ilikuja na ikatuwezesha kubadilisha ya kwamba 5,000 ambayo ilikuwa duni sana, kwa sababu Kadzo, ukienda hospitali, tuongee ukweli, consultation fee peke yake kuona daktari ni 2,000 kwingi 1,500, bado hujaenda kutibiwa kwa lab, hujaona daktari, hujaangaliwa nini kinakusumbua, ndio uandikiwe.
3,500. Kweli. Na madawa.
Kwa hivyo average utakuta kwa siku hiyo visit moja inazidi karibu hata 10,000. Kwa hivyo kwa mwezi wewe, bibi na familia, na maafisa wa polisi wamebarikiwa, wako na familia kubwa, wako na watoto wengi.
Naam.
Kwa hivyo ile 5,000 ilikuwa iwatoshe yeye, bibi, mtoto na kila mtu. Kwa hivyo tukaona hapo kuna tatizo. Tunashukuru kwa sababu tulihama kutoka kwa huo mpangilio wa kazi, tukaenda sasa kwa bima ambayo inakava ama inafunikia mzuri afisa wa polisi na familia yake ya karibu na wale ambao tunaita nuclear family.
Naam.
Yeye mwenyewe, bibi yake ama bibi zake na watoto wake. Kwa hivyo hayo imetuwezesha kuweza kubadilisha sana zaidi. Pia katika huu mkataba tuna mambo mengi ambao tuliomba tukubaliane na ile shirika ambayo inapatiana hii huduma, ambayo kwa sasa shirika ambayo tuko nayo ni National Hospital Insurance Fund, na hii inakava wananchi wengi ama watu wengi ambao wanafanya kazi kwa huduma ya serikali na pia wananchi binafsi ambao huduma zake zinatolewa.
Naam.
Sisi kwa upande wa maafisa wa polisi tumeweza kuwa na nafasi ya kupata huduma hizi katika hospitali nyingi Nchini, zile ziko kule kwa vitongoji, katika level ya dispensary, katika level ya hospitali ndogo ya mkoa, ya wilaya, hata pia kwa kaunti na zile hospitali kubwa kubwa, tuko nazo vigezo tofauti za mikataba ya afya ambao maafisa wanapata. Kulinganisha wakati huo na sasa, tunasema saa hii ni afadhali.
Naam.
Ni afadhali wakati tuko na bima, lakini haikosi matatizo hapa na pale ambao maafisa wetu wametueleza. Na ningetaka nitaje tu kidogo yale ambao kama sisi tume sisi ya waajiri tunafanya. Kwanza tumeanza kutembelea maafisa wetu katika mashinani. Juzi tumekuwa hapa Nairobi na tumeenda kule pande ya Nakuru, pande ya Rift Valley, Eldoret. Wiki ijayo tuko mkoa wa Nyanza na tutaenda mpaka Kisumu na Kisii na utaelekea mikoa ingine ambayo ni mkoa huku wa Northeastern ambapo Garissa, Pwani, kila mahali tutatembea tuone maofisa wetu vile wanavyopata hizi huduma.
Naam.
Yale ambayo tumeona kwanza kwa mapema ni kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kufanywa vizuri zaidi kwa maofisa wetu. Na wamekwisha tueleza hapa na hapa, tuangalieni ili maslahi yetu ya afya yaende vizuri. Na jana ilikuwa siku ya kuadhimisha uzuiaji wa kifo ambacho kinatokea kwa kujisababishia.
Nataka tuende hapo.
Yes.
Manake swala la mental health ama afya ya kiakili ni jambo ambalo limekuwa sana hususan mwaka jana na mwaka huu kwa sababu ya athari za ugonjwa wa COVID-19. Tunaona vijana wengi wanajikuta katika hali ya msongo wa mawazo na wengine hupelekea kutaka kujitoa uhai. Kazi ya askari ni ngumu na ina changamoto nyingi. Je, tume hii inafanya nini kuhakikisha kwamba maafisa wetu wako katika hali salama ya kiakili?
Kwanza kabisa umetaja la ukweli.
Naam.
Nakubaliana kabisa, kazi ya maafisa wa polisi ni ngumu na ugumu wake unapelekea kwanza kwa matayarisho yao ya hii kazi, kupata mafunzo pia ambayo yako na ugumu ama yako sawa na ile kazi ambayo wataenda kuifanya.
Naam.
Na katika hali hiyo ugumu wa kazi unaweza lemea mtu yeyote. Utafiti ulioko kwanza unaonyesha kwamba hali ya kusongwa na mawazo, hali ya kusukumiwa na mawazo kufika mwisho na kitendo ya kuona sifai tena kuishi ni hali inayosonga watu wote katika nyanja zote za kazi.
Kweli.
Lakini idadi ambayo ya utafiti ulioko juzi inaonekana kwa watu 100,000 ambao ni wananchi wa kazi za kawaida kama hii tunaofanya, kati ya hao watu 13 kwa kila watu 100,000 huenda wakafikia kusongwa na mawazo na kufikia uamuzi wa kujitoa uhai kwa njia ambayo isiyo halali.
Kweli.
Lakini kwa kazi hii ya polisi ama maofisa ambao wanafanya kazi, idadi iko juu kidogo, ni watu 17 kwa kila maafisa wa polisi 100,000. 17. Kwa hivyo ukilinganisha hapa kuna tofauti ya kazi, kwa sababu unaona kulingana na vile hali ya kazi ilivyo na vile ambavyo mambo ambayo unakutana nayo, kwanza ina uwezekano mkuu zaidi ya kwamba maafisa wa polisi wanaweza lemewa na kazi. Na ni ukweli Kadzo, hii kazi ni kazi ya nidhamu na amri.
Kweli.
Na ni kazi ambao amri hutoka pande moja ikielekea pande nyingine na hakuna reverse. Hakuna nafasi ya wewe kujibu mkubwa wako. Hiyo haikubaliki, na sio Kenya peke yake, nchi dunia nzima, kazi ya discipline ya watu ya nidhamu, hauna ruhusa kujibizana na mkubwa wako.
Naam.
Naye mkubwa wako amekwisha hitimu kukupa maelekezo ama amri ambazo zinakufaa wewe kufanya kazi yako vizuri. Lakini katika hiyo hali ya kupokea kutoka pande moja na hakuna pande nyingine ambao unaweza kujibu, wakati mwingi pressure ama kwa mawazo ya maafisa wa polisi huwa inajaa, na usipopata mahali ya kutoa ile pressure na kuweza kufanya akili yako kuweza kurelax, Wakati mwingine unaweza songeka kabisa. Hii ikizungukwa na ugumu mwingine wa kazi, pengine hujaweza kujipanga mzuri, kutumia pesa zako za mshahara mzuri, pengine umeingia kwa kukopa madeni ambayo imezidi vile ambavyo unaweza kumudu. Na hili ni swala ambalo ni mzuri kutaja. Saa hii tuko digital kila mahali.
Kweli. Kweli.
Zamani ilikuwa mkubwa wako lazima aone ile payslip umeapply loan kwa bank ili aseme usipitishe ile kiwango ya 2/3 ya kuomba madeni, ndio ubakishe third uweze kujimudu wewe na familia. Sasa kwa hii ya digital, uko na simu hapa, hauna time ya kushauriana na mkubwa yako, umeenda M-Kopa, M-Pesa, pesa mkononi, pesa mfukoni, pesa Shylock. Askari sasa akiona hizi pesa na ako pale ni kubofya, 10,000 inaingia, anabofya.
Ni kweli.
Ikishaingia hiyo simu yako ndio sasa imeshikwa, ukitumiwa M-Pesa kidogo ujisaidie, wameshakata.
Imekata.
Anakuambia niko na Fuliza, usitumie hiyo namba. Ndio unaona watu wako na tu namba twingi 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 twa kusurvive. Sasa askari alikuwa pale amesongwa na mawazo, we unamuona tu amekaa, lakini anajiuliza deni nitalipaje?
Kweli.
Tena tatizo ya vile unavyotumia hizo pesa. Unaweza chukua deni uitumie mzuri uendelee, lakini wakati mwingi ukitumia pesa hizo na kuponda raha, wakati wa kupata bibi mwingine ni huu. Sasa ikiisha kazo na tumekula na wewe, wakati tumekula imekwisha, ukishajua imekwisha ushafonyoka. Sasa mimi ninabakia pale peke yangu, niko na deni, niko na mawazo, niko hapa na kazi ya polisi, niko na bunduki, niko na wananchi wa kuchunga.
Naam.
Wakati mwingine hizi ni tabia za kibinafsi.
Ni kweli.
Hiyo inatupa changamoto kidogo. Ile control ile inapita kwa application approval, hiyo tumeweza kudhibiti.
Naam.
Digital money bado tunajiuliza tutadili aje na hii ambayo maafisa wa polisi wako na access ya madeni. Wengi wao wamechukua madeni ya aina hii kuzidi, na inawapa msongo wa mawazo zaidi, na hawezi kusema. Ukimuuliza nini kinakusumbua afisa wa polisi, hapana, huyo bibi amenifanyia mbaya, ama hapana, tutapambana. Tunawaomba maafisa wetu wa polisi wakubali kujimudu katika hali ambayo tumejaribu kuwapa mishahara yao ambayo tumewapa, ambao kidogo ni nafuu kuliko ya wafanyikazi wengine wa serikali. Mishahara ya maafisa wa polisi iko nafuu. Hiyo ndio ukweli ukilinganisha na wenzao ambao wako katika hiyo hali, na ni kwa sababu tuko na uelewa ya kwamba kazi hazifanani.
Naam.
Pia lingine ambalo tumeweza kuangalia haya kusaidia hii kama tume, tumeweka ushauri nasaha wa kutosha. Ofisa yeyote ambaye anahitaji mshauri anaweza kupata huo ushauri kwa sababu tume imeajiri maafisa wa counseling na social worker, wale ambao wanashikilia ofisa wa polisi akiwa kazini. Mambo haya tumekwisha yaweka wazi kwa makamanda wote wa polisi, ingawaje pia tuko na tatizo ya kwamba wale maafisa wa ushauri wa nasaha hawatoshi kufikia vitongoji vyote, lakini tunajaribu kwa namba ambayo tuko nayo.
Naam.
Na jana kwa hiyo siku sisi kama tume tulitumia muda wetu wa kuangalia hii siku ya kuzuia mambo ya suicide. Tulitumia hii siku yetu kwa mkutano wa faragha na kamati ya bunge ambayo inatusimamia sisi kwa utendaji kwa kazi yetu.
Naam.
Na tulizungumzia haya mambo ya afya na mambo mengine ambayo yanahusu afisa wetu wa polisi kwa undani. Hivyo ndivyo sisi tume ya polisi tulitumia ile siku na tulizungumzia mambo mengi ya kuzuia. Na tunatumaini ya kwamba mambo ambayo tulizungumzia italeta nafuu kwa hali za polisi ambazo zinazowasonga. Pia kuna mambo mengine ambayo polisi inawasukumia sana pale kwa kazi. Kuna mambo ya kawaida ya usimamizi, mambo ya kukaa kwa sehemu moja ya kazi kwa muda mrefu, kama wale ambao wako sehemu zile kame na ngumu katika sehemu ya nchi.
Kweli.
Mkoa wa North Eastern, mikoa ya Rift Valley, mahali kwingine mkoa wa Pwani, na wamekaa hapo kwa muda zaidi ya miaka 5, miaka 6, na mtu ameona kabisa amesahaulika kwa Kurudi karibu na sehemu nyingine ama kukaribia familia. Haya mambo pia tumeyaangalia na tumekwisha kubaliana na Inspekta Jenerali Mkuu ya kwamba maofisa wale ambao wamefikisha miaka kuanzia 6 kuendelea juu awape nafasi kipaumbele. Tunapopata maofisa wengine, kwanza nao wanatolewa wanaenda sehemu nyingine, na wale wengine pia wapya wanakuja.
Naam.
Lakini jambo la kukaa mbali na familia ni jambo pia linaleta matatizo kabisa kwa maafisa wa polisi, na tunajaribu, lakini katika mafunzo yake ulijulishwa haiwezekani kuwa na ile nafasi ya kila siku unaenda nyumbani kukaa na familia kama mfanyikazi mwingine wote, kwa sababu kazi ya polisi lazima uhudumie mahali ambapo inahitajika. Kwa hivyo hii tunajua inaleta ile hali ya kwanza kutokuwa na msingi mzuri wa kifamilia, kutokuwa na kushikiliwa vizuri na familia, na tunajaribu kuwaleta kwa ushauri nasaha, kuwapatia nafasi ikitokea, na kuhakikisha kwamba wakati wa kwenda leave, nafasi ikitokea, umeenda nyumbani, umekaa na familia, umeona jamii zako na umerudi kazini kama vile inavyowezekana.
Naam.
Tumekubaliana haya katika mikakati na mpangilio ya kazi. Kwa hivyo tunajaribu mambo mengi, na lile ambalo tunaendelea nalo sasa, tumeweka pia tume ambayo inaitwa Medical Board katika kazi ambayo tunaendeleza kama tume.
Naam.
Medical Board imekuja kwa sababu ya kutusaidia ukaguzi wa hali ya afya katika jumla ya afisa wa polisi, kwa sababu mimi ni mwajiri na niko na taaluma yangu ya kazi ya usimamizi wa wafanyikazi na yale ambayo nilifundishwa katika chuo, lakini mimi sio daktari.
Kweli.
Na katika waajiri tumeambiwa kwamba hatuna uwezo ya kuangalia binadamu hivi tumwambie yeye hana afya nzuri. Kazo hiyo mimi sina uwezo. Mimi nikikuona naona afya yako ni mzuri, unless uamke unipige ngumi tu ghafla ndio nitajiuliza.
Kweli.
Lakini kuna daktari ambaye anaweza kukuambia huyu kwa hali yake ya mawazo sasa, ama hali alivyo, hali yake sio nzuri sana kwa kufanya kazi, kwa hivyo mkae na yeye namna hii. Kwa hivyo hii tume inazunguka nchi mzima na imeanza already, imezunguka mikoa ama region tatu.
Naam.
Kwa sasa imemaliza Nairobi, na katika mkoa wa Nairobi iliwahudumia maofisa 227. Hawa ni wale ambao walikuwa na tatizo moja ya kiafya ama nyingine kwa ujumla, kuanzia pengine ulemavu, kuanzia pengine ulipigwa mahali kwa kazi, uliruka ukichunga wananchi mali yao ukaumia, ama ulikuwa tu na mawazo ambayo ni ya mawazo ya kusongeka na mawazo na uko kwa stress na depression. Hawa wote walikagua. Wameelekea mkoa wa Rift Valley ambao wanamalizia hivi leo, na wa huko wamekagua maofisa zaidi ya 300.
Naam.
Wale ambao wanahitaji hii huduma wamekaguliwa, na Jumatatu tunaelekea mkoa wa Nyanza.
Naam.
Watakagua Nyanza yote, Nyanza ya juu na Nyanza ya chini, pande ya Kisii. Wataona maofisa wale wote ambao tumeorodhesha kwamba wanahitaji hii huduma. Ombi langu kwa maofisa wa polisi ni mujitokeze kwa wingi, nyinyi nyote ambao mmekuwa na shida hili ama nyingine ambayo inakutatiza kwenda kazi, wasiliana na komanda wako, orodheshwa na uje, daktari atakuona. Madaktari hawa ni 7, wamehitimu kabisa, wametoka kwa Wizara ya Afya, na hawa madaktari wako na kiapo ya kusema ukweli kuhusu afya ya afisa wa polisi, na hii ripoti wakishamaliza watatuletea.
Naam. Labda tukimalizia masuala ya afya, maanake kuna masuala mengi ambayo tume hii inajihusisha nayo. Ningependa kuzungumzia swala ya welfare kwa hao askari wetu. Umetaja kwamba kweli kazi hii ni ngumu, saa zingine unaweza kuta kwamba mtu ameathirika katika njia moja nyingine, katika hali ya kutetea ama kulinda sisi wananchi, labda amekatika mguu, amekatika mkono, ama ako katika hali ambayo hawezi fanya kazi tena kama alivyokuwa anafanya pale awali. Je, ni kipi hufanywa ili kuhakikisha kwamba ile familia bado inasimama na yule askari bado yuko sawa, japo kupata ama licha ya kupata majeraha ama kushindwa kufanya kazi zake za kila siku kama vile awali?
Kwanza ningetaka ijulikane wazi, sisi kama tume ya uajiri Ni tume ambayo inazingatia sheria ya wafanyikazi. Wafanyikazi wetu wote huwa tunawaingiza kwa kazi wakiwa afya timamu, na afya timamu kwa kazi ya afisa wa polisi iko zaidi.
Kweli.
Tunakagua sisi, hatuandikagi mlemavu kwa hii kazi kwa sababu ya hali ama zile kazi za kazi ya afisa wa polisi hauwezi kuzifanya ukiwa na ulemavu wowote.
Naam.
Kwa hivyo kunapotokea hali ya ulemavu wowote, inatokea wa kipindi ambacho uko kwa kazi, na sisi tunakupa heshima yako kama afisa wa polisi, kama vile vile ulivyoingia ukiwa mzima, hata ukiumia bado tunakuheshimu na tunakutambua kama mfanyikazi wetu mpaka miaka yako ya kufanya kazi ifikie. Kwa hivyo kwanza, kwa welfare ama maslahi, ni kwamba sisi hatujawahi kudhurumu ama kuonea afisa wowote kwa sababu ya hali ya afya. Huwa tunakubali ulikuja ukiwa mzima, ukichunga mali na maisha ya wananchi, pengine ukaumia. Haukuumia ukichunga mali na maisha yako wewe mwenyewe, ulikuwa umejitolea kwa kazi ya umma. Kwa hivyo hilo ni la kwanza, ya kwamba hatukufuti kazi na sheria haitukubali tukutoe kwa kazi juu ya afya.
Naam.
Mbali lile ambalo tunafanya ni kukupa kuangalia vizuri zaidi, kukupa huduma ambazo unastahili za kiafya, na kuna shida zingine ambazo inarekebika na unarudi kazini.
Naam.
Kuna zingine ambazo inaweza rekebishwa lakini hauwezi endelea kama vile ulivyokuwa, umekuwa mlemavu. Kwa hivyo tunaangalia bima kwanza inaweza kukushikilia kwa mikataba ambayo tulioweka mpaka kiasi gani. Na hii kazi yetu ni kuweza kutetea maafisa wa polisi kwa sababu sisi ndio waajiri, kuwa ya kwamba bima yao iwe nzuri. Na hii tunazungumza kila wakati, na wakati tumeona kuna shida tunawaleta wale ambao wanatoa hizi huduma kwa meza, na tunaongea na tunawaambia hapa muzidishe hii na hili, kwa sababu pia kuna mambo ambayo tungetaka zaidi yafanyiwe. Ya pili ambao huwa tunafanya, tunaweza kukukagua kama hivi ambavyo tunavyofanya na kubadilishia wewe kazi ama ugumu wa kazi, tukutoe kwa kazi ile ngumu tukulete kwa kazi rahisi, ile inaitwa light duty, kulingana na maagizo ya hii tume ambayo tumeweka ya daktari, ili uweze kuendelea na hiyo.
Naam. Duties. Naam.
Na ikifikia kabisa kwa hiari yako na kwa maombi yako, utuombe ya kwamba ungependa kuacha hii kazi na kuendelea.
Naam.
Tuko na sheria za kuacha kazi. Ukishaingia kwa kazi, tuko na milango tatu. Mlango ya kwanza, ukihudumu miaka 12 mpaka 20, ukiomba tunaweza kukubalia kutoka kwa hii kazi. Mlango wa pili, ukifikisha miaka 50 unaweza toka. Mlango wa tatu uliowekwa kwa sheria miaka 60. Kwa hivyo kama hizo nafasi ziko unaweza kuzitumia. Lakini pia lazima tudhibitishe. Sio lazima ukiomba kuomba kutoka kwa hii kazi ukubaliwe. Hii ni kazi ya nidhamu. Ukiambiwa hauendi, kaa na uchape kazi kama vile ambavyo mkubwa wako amekuelekeza.
Kwa hiyo nukta, mwenyekiti, kuna video ambayo iliweza kusambazwa sana katika mitandao ya kijamii ya binti ambaye anadaiwa kwamba ni afisa wa polisi ambaye alikuwa amechoshwa na kazi, anasema kwamba yeye anataka kutoka. Je, aliweza kutoka ama hali ilikuwa ni vipi?
Kwanza kabisa, afisa wa polisi kusema yeye amechoka anataka kutoka bila sababu yoyote isipokuwa pengine anaona kazi inamlemea kwa ugumu.
Naam.
Kwanza katika zile taratibu za nidhamu, hiyo ni kukosa nidhamu. Kusema unataka kutoka kwa kazi kwa sababu kazi imekuwa ngumu, unataka uache nani aifanye?
Naam.
Kwa hivyo tukubaliane hapa, hii kazi sio kama ile nyingine, na hii sio kazi ambayo tunapendekeza sana wale kababa, kamama, Cerelac, ulilelewa hiyo kudekezwa.
Naam.
My friend, hii kazi iko na ugumu wake, tuambiane ukweli.
Aha.
Ukishaingia pale ni kazi ya amri, na amri ikitoka imetoka, na amri ni kubwa kuliko mwenye kuitoa.
Ni kazi ya.
Usiangalie ufupi, unono ama urefu wa komanda, wewe sikiza amri. Kwa hivyo hii video ambayo iliendelea, hii kesi tunaijua ya huyu mwanadada, tulichunguza zaidi na tukaona Kuna matatizo ambayo ilitokana na yeye ya hali ya kinidhamu.
Naam.
Na kwa sababu hakutaka kukaa kwa nidhamu ya polisi ilivyokuwa, yeye aliendelea na kusema ya kwamba anataka kutoka. Sio wewe ambao lazima ukisema unataka kutoka upewe ruhusa. Mkubwa anaweza angalia na sisi tunaweza kataa application yako ya kutoka kwa hii kazi mapema. Na tukiangalia pia tuone imefikisha kiwango kile ambayo inakubalika, tunaweza kukukubalia. Kwa hii kesi ambayo umetaja haikutoshea katika ile mikakati ambayo tumeweka ya kumpa huyu binti ama huyu dada ruhusa ya kutoka. Pia huyu dada kuna mambo mengi unajua alifanya, alienda kwa mitandao, alikuwa mwanamuziki, tukamwona anapiga muziki huko na vijana wengine ambao wamevaa sare ambazo hatukuzielewa. Faili yake tuliangalia, kuna mambo mengi ya kutatanisha ya kiafya. Kesi yake ilifika na tuliweza kupata uamuzi. Finally tulimpa nafasi ya kutoka, lakini hakutoka kwa hii kazi kwa njia ya heshima. Kuna mambo mbili ya kutoka kwa hii kazi: honorable dismissal. Yani umetoka kwa hii kazi kwa heshima, umepatiana mkono na mkubwa yako na umeenda, na wakati wowote ukuwa pale nchi kazi ikilemea nchi tunaweza kukuita urudi na uendelee kazi.
Naam. Naam.
Lakini ukitoka kwa njia ambayo sio ya heshima, tunasema dishonorable dismissal. Hiyo hatukupi ile heshima ya aliyehudumia katika kazi ya ofisa wa polisi kama wale wengine. Kwa hivyo hii akikueleza mzuri ule dada, naona pengine mnajuana, mwambie akwambie ukweli, akwambie ukweli wapi hakufuata kanuni za kazi.
Haya. Naam, tukizungumzia kanuni za kazi, kuweza kupandishwa cheo na kushushwa cheo na kuongezewa mishahara pia ni kazi ya tume hii. Labda kumekuwa na tetesi sana miaka ya kitambo, kama ulivyosema, lazima tuende nyuma ili tuweze kurekebisha na kusonga mbele. Kwamba kuna baadhi ya maafisa wa polisi labda walipata vyeo ambavyo hawakustahiki ama uzoefu wao wa kazi haukufikia pale. Je, mmewezaje kubadilisha kasumba na taswira hii kuhakikisha kwamba maskari wanaweza kupata ile promotion wakati ambao unafaa na wale ambao hawafai pia wanaweza kushushwa ile hadhi?
Kazo kwa hali ya kawaida
Naam.
na kanuni za kazi ni kwamba baada ya miaka 3 kuendelea, ukifanya kazi mzuri, kuna uwezekano kama kunayo nafasi ya kupandishwa cheo.
Naam.
Na cheo cha kwanza unaingia katika constable, unapandishwa cheo cha pili katika cheo cha corporal. Ukifanya kazi mzuri, baada ya miaka ingine umefanya 6, 10, kawaida hiyo ni ile tunasema kwa hali yoyote ikibakia kuwa kama ilivyopangika.
Naam.
Lakini tuko na uwezo na Mungu ametujalia, ametuneemesha tofauti. Kwa hivyo hatutaendelea wote kwa pamoja. Kama mambo ambayo umetaja kwamba kuna wengine wanapata vyeo kwa njia ambayo sio ya haki. Sisi kama tume haraka wana
Ama haraka, kuna wengine wamepanda cheo haraka, unakuta mtu mwezi miwili amesonga mbele, mwezi mmoja amesonga, yani hafuati zile itikadi ama ule wakati ambao umewekwa na tume kuhakikisha kwamba unaweza kusonga. Unashangaa mtu ameingia katika force miaka 3 ashapanda, amekushinda, mshahara wake ni mara tatu yako, na saa zingine ukiangalia qualifications zake ama utendakazi wake na wako, wewe uko juu kidogo, inakuwaje?
Yes. Ni kweli malalamiko kama haya tumeyasikia. Wale wanaitwa katumani, mbegu za mahindi ya katumani inakuwa haraka, iko fupi hivi, ama ule mwembe uko mfupi hivi umeshatoa matunda, unataka kuwa haraka. Sijui wanakula mbolea gani hawa. Lakini sisi kama tume tumeangalia haya na tumehakikisha kwamba kudhibiti hizi viwango za watu ambao wangetaka kutumia njia panya kupata cheo kwa mwezi, pia nayo hilo ni haraka sana, na hatujawahi kuwa na kesi kama hiyo, miezi miwili umepanda cheo.
Naam. Kweli.
Lakini tunao ambao pengine amepanda cheo baada ya miaka 3 na pengine hajaimalizika miaka 3, kumetokea jambo kama hilo. Mambo haya katika sheria inatuambia kwamba Inspector Jenerali na komanda wake wakague kwanza, waone nani anastahili.
Naam.
Lakini kabla kupitisha ya kwamba umepewa madaraka, walete kwa tume. Wakishaleta kwa tume, sisi tuko nao kamati maalum ambayo inaangalia hali ya kupandishwa cheo wa wafanyikazi wa maafisa wa polisi. Hapa ndipo tunatoa mchujo.
Na tunaitisha faili yako, tunaangalia lini mwisho ulipandishwa cheo na ulikuwa umefanya nini kuweza kustahili kile cheo. Tukiona ya kwamba haujamaliza miaka 3, tukiona ya kwamba hauna mafunzo ambayo inastahili, sisi tuko na uwezo ya kuambia Inspector Generali, haya tumekubali hii na hili, kwa sababu hii na hii tumesema ya kwamba waende watimize hiyo. Kwa hivyo ni vigumu sana upite kile kichungi cha commission. Lakini hapo mbeleni ni kweli tumeona mambo kama haya, na sisi tunaomba maofisa wa polisi, kila cheo kina kazi yake. Usikubali wewe uko na cheo cha kuendesha gari ndogo na leo unataka kuendesha roli ya mguu 10, itakushinda, utasababisha ajali. Kwa ile lori ni kubwa, ni refu. Kwa hivyo cheo cha kopro, simamia askari wako 7 ama 6, hiyo ndio cheo chako, na uko na mafunzo na umepita mitihani ambayo ni ya kopro. Cheo cha sergeant na senior sergeant, kuna ile course ambayo unaenda ya SYP ambayo inakuwezesha wewe kukua inspector ama kukua hiyo hali, na pia utaweza kusimamia maofisa ambao ni level ya kuanzia 20, 30 kuendelea. Kwa hivyo wewe kama uwezo wako ni kusimamia maofisa 7, unataka upate cheo ya kusimamia maofisa 50, utawaambia nini? Wale kina dada na kina baba pale wakianza kuzozana mambo ya uhusiano, utawaambia nini? Kwa sababu wewe komanda ni wewe unaangalia mambo haya.
Naam.
Mtu akikula madeni aweze kufanya kazi yake sio vizuri, utamwambia nini? Kazi utapanga aje? Utajuaje ugumu wa hii kazi ya kwamba haulali? Nyinyi mkuwa mlala, maofisa wa polisi simu zao, analala hapa, simu iko hapa, bunduki iko karibu, na ako tayari pia kuhudumia familia. Kwa hivyo unaweza kuona kama mwanaume kazi zake za familia, ofisa wa polisi ako na kazi ngapi? Kuchunga ile familia, kuchunga bibi, na simu ya kazi iko hapa na vifaa ya kazi iko hapa. Wakati mwingine mumekula tu sapa, mumelala, ameitwa, amechomoka, kazi umeachwa peke yako hapo, umechunga watoto.
Kweli.
Kwa hivyo huwezi kupewa hiyo kazi wewe kama hujahitimu. Kwa hivyo tunaomba maofisa panya route, hii hali ya kutaka kupita laini haraka wasifurahie hiyo, kwa sababu ukipita hivyo utapata tatizo na huenda ikaelekeza ufutwe kwa ile kazi, kwa sababu utakosea.
Tukizungumzia swala la panya route, kuna hali ya panya route ambayo tumezoea kuiona sana wakati ambapo labda tunatarajia maafisa waweze kuajiriwa. Unakuta kuna wale ambao wanatuma hongo ama wanatoa hongo ili kuweza kupata zile nafasi za ajira. Je, tume hii imefanya nini kuhakikisha kwamba hivi visa vya kutoa hongo, utoaji wa hongo ama watu kulaghaiwa pesa zao ili kuweza kuingia katika kikosi cha usalama humu nchini inaweza kupungua?
Kwanza sisi kama tume huwa tunaweka bayana mambo ambayo yanahusu uajiri kwa kazi ya polisi.
Naam.
Kabla kutangaza na kuanza kuweka mikakati, tunatoa taarifa kamili kwa wananchi wote ya kwamba hii ni kazi ambayo unakuja kuomba kwa serikali, hakuna malipo kwa kuomba hii kazi. Sasa mwananchi akishasikia hakuna malipo, inakuwaje yeye mwenyewe anataka kutoa malipo kwa mtu yeyote ili apate hii kazi? Kwanza tunashuku kasoro yako kama wewe umekamilika kupata ile kazi, kwa sababu kama umefikisha kiwango hicho utajipeleka kwa laini. Lakini sisi ni Wakenya, tunajua ya kwamba Wakenya wengi wanajua kutumia hizi njia na pengine wanafurahia hizi njia, na pengine ni tabia ambayo tunakabiliana nayo, mambo ya hongo na rushwa na mambo ya kutaka kupita. Kwa hivyo pia sisi inatuathiri. Kwa hivyo tumeanzisha mpangilio katika tume ambao unaitwa Pre-Recruitment Clinic, kwenda kwa jamii kabla ya uajiri ama usajili wa maafisa wa polisi. Tunaita vijana kwa county hall na wananchi wengine wote ambao wangetaka kujua hali ya kazi ya polisi ama wangetaka kujua kazi hii ni gani kabla hujaiomba.
Naam.
Hii katika, ukikumbuka maisha yako ya shule, kwa shule ya sekondari kulikuwa na career day.
Kweli.
Watu wengi walialikwa kwa shule kuona wale vijana wakiwa mwaka wa 4 Kuambia unataka kazi ya daktari, masomo ambayo unastahili uboreshe ni haya. Unataka kuwa kazi ya wakili, unataka kusomea hii taaluma, masomo haya. Kazi zote zilizungumziwa isipokuwa kazi ya polisi. Unakumbuka haya?
Ni kweli.
Haukuwa na inspector jenerali kuja ama maafisa wa polisi komanda kuja kwa mashule kuambia vijana hii kazi ya polisi kama ungetaka haya ndiyo yanastahili uboreshe haya masomo, somo la Kiingereza upate hii alama, na pia kwa shule usiwe wewe tabia zako ni nyeti. Kuanzia form 1 wewe ni mtu wa kuangalia chakula kwa dining kimewekwa hapa, umeiba slice mbili ya mkate. Wewe ukiwa na hizo tabia kuanzia form 1, wewe ujue hii kazi hautawezana nayo, kwa sababu lazima uwe mtiifu kuanzia nyumbani. Wewe kama ulikuwa mtu ya kuramba sukari pale nyumbani, mama ameweka Blue Band, umelamba, hauonekani, hata ukikuwa hizo tabia utaendelea nazo. Kwa hivyo tunakuambia career guidance, kuwa na nidhamu hii na kuwa kijana wa aina hii, kuwa kwa kijiji mpenda amani, uwe na sifa nzuri, ili wakati utafikia hii kiwango ukitoka shule tuje kusajili, ujilete kwa laini, uwe ni kijana ambao unastahili. Kwa hivyo tumeanzisha mkakati kama huo, kuwahimiza na kuwapa taarifa vijana kabla.
Naam.
Haijalishi kama utakuja kuwa polisi ama hutakuja kuwa polisi, lakini career guidance tumeanzisha na tunashirikiana na Wizara ya Elimu.
Naam.
Wakati imetangaza ile wiki ya kutembelea mashule, sisi kama commission ya uajiri wa polisi pia tutatuma maofisa kuwa wageni wa vijana katika mashule. Na wakati huu wa kipindi hichi ambao kilipita tulifanya katika town hall, sababu ni mara ya kwanza tulikutana na vijana wengi na tukawaeleza kazi hii inahitaji haya.
Naam.
Kwa hivyo katika hiyo kipindi cha kuhimiza tulieleza watu kazi hii inapeanwa bure na serikali, na ni baadhi ya moja ambazo ahadi za serikali kwa kazi kwa vijana.
Naam.
Sisi katika tume yetu tunaungana na shirika zingine za serikali mwaka huu, na tunashukuru Rais wa Jamhuri hii amewapa vijana kwa kazi ya polisi 5,432. Hao ndio wako sahihi kwa mafunzo, na pia kwa kiwango cha cadet ambao tuliingiza aliwapa vijana nafasi 400. Hii katika ile ahadi kubwa ya nchi ya kazi kwa vijana ameweza kutimiza. Tukiunganisha na mashirika mengine ya serikali katika umma, utaona ya kwamba nafasi yetu sisi tumekwisha fanya, na tunajua kwamba tunaomba kwa sababu maafisa walioko na kazi iliyoko mbele yetu ambayo inahitaji maafisa zaidi.
Naam. Naam.
Tungeomba kabisa muda usio mrefu hawa wakitoka tupate nafasi zingine za kuwapa nafasi vijana kwa kazi ya polisi, ili tuweze kusaidia maafisa wa polisi kukabiliana na hali ambayo ni ya kiusalama ambayo nchi inaweza hitaji.
Basi nitakuwa ninafanya kosa kubwa sana nikiweza kukuacha utoke studioni bila kuzungumzia swala moja ambalo limekuwa tata sana katika vyombo vyetu vya habari, vile vile katika mitandao ya kijamii. Swala zima la maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi, hususan mwaka jana na mwaka huu, wakati ambapo ulimwengu mzima unapambana na makali ya COVID-19. Tumeweza kusikia kuona taarifa za kwamba labda wananchi wanahisi kwamba askari wanatumia nguvu zaidi. Kuna video za vijana ambao wametuhumiwa kuwa ni wahalifu kwa sababu wana rasta kwa nywele. Kuna wale ambao wanasema ule wakati wa kuhakikisha makataa ya kutotoka nje ama kafyu ikiweza kuratibishwa, askari wametumia nguvu zaidi katika ile hali ya kuweza kuhakikisha kwamba mwananchi anafuata sheria ambazo zimeweza kutengwa. Kwa hivyo ni lipi ambalo tume hii imefanya kuhakikisha kwamba angalau lalama hizi zinapungua?
Asante Kadzo, na ningetaka kwanza niseme ya kwamba kazi hii kama tume tuko na watu 9 kwa tume, na kati ya wale watu 9 watatu ni makamanda wa polisi.
Naam.
Inspector General ni commissioner pia, na kamanda wake wawili wadogo ni commissioner pia.
Naam.
Msimamizi wa kitengo cha DCI pia ni commissioner pale, na tuko na wengine wetu ambao 6 ambao tunaunganisha kuwa 9. Kila mmoja pale ako na kazi yake, na pengine haijawahi eleweka tofauti ya mwenyekiti Wa tume ya uajiri na Inspector General ni gani? Mimi ningetaka kueleza kabisa tofauti ni kwamba wafanyikazi ndio wangu, kazi ni ya Inspector General.
Naam.
Sasa swali ambao umeniuliza ni kuhusu kazi yenyewe ya polisi ambao tunaweka kwa kitengo ya operesheni za polisi na command ya polisi.
Naam.
Ingawaje ninaweza kuzungumzia kidogo hayo, ningeomba kwanza ni kuambia kwamba Inspector General ni rafiki yangu, tunakaa na yeye, na ukitaka kumwalika hapa wewe ni tume, nimwambie Inspector General kuliwaka moto pale, Kadzo anakuhitaji ueleze mengine.
Naam.
Mimi ninataka nieleze kuhusu mfanyikazi, lakini nikitaja tu kwa mambo ambayo umetaja ambayo ni ya kazi ya polisi ambayo inakaribiana na nidhamu ama kufanya kazi ambavyo isivyostahili, pengine nguvu imetumika ama ofisa amekeuka, amekosea. Mimi katika kipindi hiki cha COVID katika tume kunazo kesi ambazo Inspector General ametuletea ya kwamba hawa wengi hawa wamefanya kazi vizuri na amefurahia kazi yao, na hawa wachache hawakufanya kazi vizuri na ametuelezea makosa ambao waliofanya, mengine ikiwa ni yale umetaja, wananchi wanasema pengine wamekabiliana na afisa wa polisi kwa hali ambayo wameona wamedhulumiwa.
Naam.
Wale ambao wametuletea kwa nidhamu, tumekwisha kosoa hiyo nidhamu na tumekwisha angalia ni uamuzi gani unastahili ama rekebisho gani inastahili. Zingine zinaweza kuwa kuonya ule polisi ya kwamba usifanye hii tena, na hiyo ndio sheria inatuambia onya mfanyikazi.
Naam.
Ukimpa onyo tatu, mlete, mwambie uko na staka la kujibu. Akisharekebika ama asiporekebika, kuna hatua tunaweza chukua, na tumechukua hatua nyingi kwa mambo ya jumla, sio hii kipindi tu cha COVID. Tumechukua hatua. Kuna wengine ambao tumepandisha vyeo. Hiyo ni hatua mzuri ya kupongeza waliofanya kazi, na idadi ni 8,228, 8,228 kwa miaka iliyopita mitatu tumepandisha hao maofisa cheo, lakini pia kuna wengine 810 ambao tumekabiliana na hali zao za nidhamu, na wengine ni kweli wameachishwa kazi, wengine wameweza kushukishwa cheo na wengine kupewa uamuzi tofauti tofauti kulingana na hali ya makosa ile wamefanya.
Naam.
Kati ya hao kuna wengine 400 ambao wamekata rufaa kwa kesi yao. Inakubaliwa. Ukishaona uamuzi sio mzuri, unakata rufaa, kuna kamati ambayo itasikiza apili yako. Hawa pia wanaendelea kusikizwa, na kwa wale ambao tumesikiza kuna kama 50 hivi ambao tumeregesha kwa kazi baada ya kuona ya kwamba uamuzi uliokuweko unaweza rekebishwa na ili tuweze kuendelea. Kwa hivyo hali za operation za polisi, Inspector General nitamwambia kuna swali lililomhusu atakuja, lakini kwa wafanyikazi na maslahi ya wafanyikazi, hiyo niko tayari kujibu.
Naam. Shukran. Shukran. Shukran, shukran, shukran sana sana, mwenyekiti wa tume ya kuajiri maafisa wa polisi humu nchini, shukran kwa kuweza kutii mwaliko wetu na kuja hapa studioni kubainisha swala zima la afya, hususan afya kati ama miongoni mwa afisa wetu wa usalama humu nchini, polisi wetu.
Asante.
Shukran sana, juhudi nzuri ambayo umeweza kufanya hususan katika hali ya kupambana na ama kusaidia afya ya akili humu nchini. Mtazamaji, amekuwa ni mwenyekiti wa tume kuajiri maafisa wa polisi humu nchini Eliud Kinuthia. Shukran sana kwa kuweza kuwa nasi mtazamaji. Napumzika kidogo hapa studioni, tukirejea mengi mazuri akibani. Mama Maliwaza namuona alikuwa ameketi pale kando studioni, anasema kwamba asubuhi ya leo amecheka vilivyo. Anasema kwamba kweli yeye hawezi kuwa askari wa polisi kwa sababu yeye alikuwa anaiba sukari akiwa mdogo. Hii ni Kudzacha mtazamaji, mimi ni Kadzo Mungela, usibanduke.